Hi viewers, I greet you in the name of God wherever you are according to the time and the location. Welcome back to my channel. I love you, my viewers. I need you to be together with me. Join me in my channel. Let you drop down comments in whatever is going on in our channel. Unaweza ukanisaidia, unaweza ukanifundisha, unaweza ukanishauri, unaweza ukanisapoti. Karibu kwenye familia ya Testimony TV. Leo nimekuja kuwaletea wale kuku ambao niliwatotolesha mwenyewe, lakini nikawafuga kwa staili ambayo ya kuku hawa wachotara. Kwa hiyo niliwatotolesha alafu nikawafuga kwa staili ya kuku wa chotara kama ambavyo mnaweza kuona. Nimekuwa nikifuga makundi kwa makundi ya kuku wa chotara, broiler, saso, lakini hawa ni wale wa Kiswahili ambao nimeatamisha kuku wa kienyeji kabisa wa Kiswahili alafu nikatotolesha. Niliwahi kuwaonyesha wakati fulani sorry. Na leo nataka niwaonyeshe tu wamekuwa wamefika wapi. Hapa sasa ni wale vifaranga ambao niliwahi kuwaonyesha wakiwa wadogo sana. Sasa hivi wamekuwa na kama ambavyo mnawaona wanaendelea vizuri. Hawa nimewafuga kwa mfumo wa kuku hawa chotara, kwa maana ya kwamba nimekuwa nikiwapa chanjo pamoja na wale chotara. Kwa hiyo ninapoagiza vifaranga, ninaagiza wakati kuku wangu wa kienyeji wanatamia, nategemea kupokea vifaranga kutoka kwao. Naweza nikatamisha kuku hata watano kwa wakati mmoja, alafu wakitotoa ndo na mimi napokea vifaranga. Kwa hiyo ninapopokea vifaranga vile vya makundi kwa makundi, ndo nawatotolesha na wafuga pamoja, na wanyang'anya wale mama zao watoto na wafuga pamoja, kama ambavyo mnaweza mkaona vifaranga ndo kama hivi. Hawa wote ni kuku wa Kiswahili. Hapa wapo karibu 30 hapa. Kwa hiyo unafikiria kwamba hapa wakishakuwa na matemba ni wengi sana kuliko majogoo, wakishakuwa maana yake nitakuwa na kuku wengi sana wanaotaga na pengine hata kuwatamisha. Mnakuwa nafurahi sana ninapoona unapofika wakati wa kuwatamisha, mimi naatamisha kuku wa kienyeji. Lakini pia unapofika wakati wa kula, kwamba nataka kula kuku, huwa nafurahi sana kuchukua kuku wa kienyeji wa Kiswahili kabisa, alafu ndo niwachinje, alafu niwale. Kwa hiyo hawa huwa siwauzi kabisa. Hawa huwa nawaacha kwa ajili ya kula na familia yangu. Siku nikijisikia leo tule kuku, basi nashika hawa na kula. Wapo wengi huko nje, wakubwa wakubwa wako nje huko waliopo kama 20 hivi, ambao ni wa Kiswahili, mama zao na baba zao hawa. Kwa hiyo unaweza ukawaona walivyo vizuri, wanaendelea vizuri na wanakula tu mfumo wa chakula kile kile ninachochanganya ambacho wanakula hawa kuku wengine wachotara ambao ninawafuga kwa makundi. Basi leo nilikuwa nataka tu niwaonyeshe kwamba inawezekana ukatamisha kuku wako kwa makundi alafu ukawafuga kwa makundi ili kwamba uweze kuwachanganya na hawa vifaranga. Sasa hivi nikiwachukua na wale wachotara, wale wachotara wamezidi ukubwa kidogo, hawa ni wadogo kidogo, yani kwa maumbile. Lakini hawa sasa ndio wa Kiswahili haswa ambao sasa nimekuwa nikiwafuga na nikiwafuatilia. Unaweza ukawaona mwenyewe, unaweza ukawaona wenyewe. Wanachangamka kabisa na ni wajanja sana. Wakikua hapa kidogo tu wanaanza, wakiwa wajanja wanaanza kupanda huko juu. Karibuni sana kwenye chaneli yangu, karibuni tufundishane, tueleweshane, na pia karibu ku drop comment yako hapo. Karibu wa Kenya, karibu Uganda, East Africa yote, Afrika yote kwa ujumla, Nigeria, Ghana, Sierra Leone, kote kote, karibuni sana katika chaneli yangu tuweze kufundishana na kueleweshana. I will teach you Swahili. You people from West Africa, I will teach you Swahili. People from South Africa, I will teach you Swahili. Don't worry. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. If you ask me a meaning of a certain word in Swahili, I can teach you through my channel. So karibu sana. Because I'm a Kiswahili teacher too. So ninaweza pia nikakufundisha baadhi ya maneno au vocabularies kwa Kiswahili ili kwamba uweze na wewe kujifunza Kiswahili. Ni lugha ya Afrika. Kiswahili is our African language because it has been developed from our Bantu languages, from our native languages. All natives, African native languages Combined in Swahili language. So it's a Bantu language. Kwa hiyo kila Mwafrika anatakiwa kujifunza na kujivunia lugha ya Kiswahili. Thank you very much. Don't worry. I love you, my people. I appreciate your company. So comment down and let me say bye. I love you all.